إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wasieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kumkunjulia mtu riziki. Neno riziki, kila mmoja ukimwambia riziki ni nini analifahamu. Ayuha al-ahibba, laqad kataba Allahu al-arzaqa wa qasamaha baina ibadi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia waja wake riziki na akawagaia riziki kila kiumbe. Allah anasema katika Qur'an, wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote ardhini ambacho kinatembea isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala rizquha, Allah kakipa riziki yake. Unaweza kukaa ukamwona sisimizi amebeba, hiyo ndiyo riziki yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Kwa hiyo kataba Allahu ala ibadihi al-arzaq, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia waja wake riziki, wakasamaha bainahum, na akawagaia riziki hiyo. Fala ahadun ya'khudhu rizqa ahadin, hayupo yoyote yule katika kiumbe ambaye anaweza kuchukua riziki ya mwingine, haipo. Kwamba eti mtu au kiumbe fulani achukue riziki ya kiumbe mwingine, haipo. Kile ambacho unakipata ndiyo riziki yako. Ikiwa wewe utapata mlo mmoja kwa siku, basi ndiyo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia. Usitafute riziki hiyo kwa njia ambayo siyo. Hata kama utapata wewe riziki yako kwa njia ya haramu, basi elewa kwa njia hiyo ndiyo ambayo Allah kupangia uipate kwa njia hiyo, ndiyo yako hiyo. Ukiipata kwa njia ya halali, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia riziki hiyo kwa njia hiyo. Ni wewe sasa Uiangalie nafsi yako, uipime nafsi yako, uikinaishe kwamba hii riziki ambayo naitafuta hii, mbona njia inayokwenda siyo yenyewe? Au hii riziki inayotafuta njia inayokwenda ndiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala aliyopanga nipate. Wala tamutu nafsun hatta tastakmila rizqaha, haiwezi ikafa nafsi ya mtu yoyote yule, ya kiumbe yoyote yule, mpaka ikamilishe riziki yake, ipate riziki yake. Unaweza ukajiuliza kwa nini mtoto anazaliwa alafu muda mfupi anafariki? Angalia, akizaliwa tu mtoto, mama anakimbizia kwenda kumnyonyesha. Kile atakachoweka mdomoni wake ndiyo riziki yake ya duniani. Lakini ikiwa riziki yake duniani haipo, anaweza kufia huko huko ndani, akaja tu tayari yashafariki. Kwa nafsi ya mwanadamu haiwezi kuondoka hapa duniani mpaka Allah subhanahu wa ta'ala aikamilishie riziki yake. Na hiyo nafsi haiwezi kuondoka mpaka ikamilishiwe ajali yake ya kuondoka hapa. Ndivyo ilivyo. Vitu viwili nafsi haiwezi kutoka duniani mpaka ikamilishiwe riziki yake na ikamilishiwe ajali yake. Vikishakamilika hivyo, basi nafsi hiyo itaondoka hapa duniani. Fattaqullaha, mcheni Allah, wa ajmilu fi talab, basi fanyeni uzuri katika kuitafuta riziki. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahibba, fattaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na fanyeni uzuri katika kuitafuta riziki. Ndugu zangu katika imani, arrizqu la yunalu bitamanni, haipatikani riziki kwa kuitamani. Natamani mimi nipate kitu fulani, natamani nifanye hivi, natamani nifanye hivi kitu kadhaa. Wakasul, riziki haitafutwi kwa kutamani, takasul na uvivu. Hautaki kufanya kazi kisha unasema unataka riziki. Tatakafafu nas, kazi yako ni kuombaomba ya huku na kwenda huku, ndio maisha yako hayo. La, kuombaomba wallahi ina matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala biduni sababu. Unaomba bila sababu. Kijana shabun qawiyun matinun, kijana wa shab, una nguvu miraba minne, lakini la turidu al-amal, hutaki kufanya kazi. Mara kwenda huku, kwenda kule, kwenda kule, kwenda kule, kwenda kule. Hii si tabia ya Uislamu. Uislamu unawalingania watu wake, wafuasi wake wafanye kazi ili upate kasbul halal, chumo la halal, wa biamali yadik, na kwa matendo na maana amali ya mikono yako, chumo la mikono yako, kama ambavyo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wakifanya kazi. Mtume wa Allah, mitume wa Allah walifanya kazi. Daudi alayhi salam alikuwa ni mfua vyuma, muunzi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anachunga ngamia, mbuzi za watu wa Maka ili apate ujira, apate chumo lake la kula. Leo watu wanachagua kazi za kufanya. Maal asaf, yeye hana kazi, elimu pia hana, lakini anataka akae ofisini. Walaisa bisahibihi, wala mtu huyu hana uwezo wa kukaa hapo. Lakini mtu wa aina hii hataki kujishughulisha. Ndio maana Wanasema sana kuambia kwamba Waislamu ni wavivu. Dini ya Uislamu haikuja na takasul ya sampuli hii. Dini ya Kiislamu imekuja kumuhimiza Muislamu afanye kazi ili aweze kupata chumo lake la halal, aweze kupata chakula chake na riziki yake ya halal. Toa jasho, fanya kazi. Utakapofanya hivyo, bal bisai wal amal, Uislamu unahimiza watu watoke, watembee na wafanye kazi ili wapate kupata riziki ya halal. Wal akhdhu bikulli al asbab al mashru'a ma'a tawakkul as-sadiq. Bali Uislamu unamtaka watu wachukue sababu za kupata riziki, kufanya kazi, na vile vile watu wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Anta ta'mal walakin tatawakkal ala Allah, tawakkulu sadiq. Wewe unatoka kufanya kazi, unakwenda kutafuta kazi, lakini mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiye ataleta taufiki ili wewe upate kazi, upate chumo la halal, pamoja na kutawakali kwake yeye, kama Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema katika sura Mulk, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, tembeeni pembezoni mwa ardhi mkatafute riziki za halali, wa kulu min rizqihi, na uweze kula kutokana na riziki ambayo mtaipata hapo ardhini. Wa ilaihi nushur, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtakusanywa na kufufuliwa. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuhusiana na riziki na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Akatupigia mfano wa ndege. Huyu ndege anatembea, akasema lau annakum tatawakkaluna ala Allah, lau kama nyinyi wanadamu mngelikuwa nyinyi mnategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tawakkulihi, ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, la razaqakum, basi Allah angewaruzukuni nyinyi, angewapa riziki nyinyi, kama yarzuku taira, kama vile anavyomruzuku ndege. Lau kama mwanadamu angelikuwa ana ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah angeturuzuku sisi kama anavyomruzuku ndege. Taghdu khimasan wa taruhu bitana, anatoka asubuhi ndege ana njaa, tumbo lake tupu kabisa, walakin taruhu bitanan, anarudi akiwa ameshiba. Leo wengi sinafanya kazi, unamtegemea tajiri, hauna tawakuli ya Allah, kwamba yule tajiri akisema bwana leo ondoka, basi tutakulia, unajua mimi nina watoto nyumbani, sijui itakuwaje, na kwamba bosi lelelelele. Lakini umesahau kwamba huyu ili yeye akupatie wewe fedha lazima Allah amruzuku. Kwa hiyo sisi ambao tulioajiriwa, basi tawakuli yetu ni ndogo sana. Kwanza jenga mazingira kwamba kazi ile aliyokupa ni Allah, ile kazi ile, huyo tajiri mpaka riziki yako wewe imepitia tu kwake yeye, imepitia. Ufanye kazi, ubebe chuma, akupe riziki mwisho wa mwezi. Usipokuwapo yeye chuma kukibeba hawezi. Usipokuwapo wewe maroboti ya pamba kuyafunga hawezi. Usipokuwapo wewe kazi hii hataweza kuifanya. Ili yeye kazi zake ziende, lazima wewe uwepo pale, ndio riziki yako inapitia pale. Lakini hili tawakkul ala Allah ma akhdhi al-asbab, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi kazi ni sababu tu. Tegemea Allah subhanahu wa ta'ala na uchukue sababu ya kufanya kazi. Kwa hiyo ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kama nyinyi wanadamu mngekuwa mnamtegemea Allah, haki ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah angewaruzukuni nyinyi kama ambavyo anawaruzuku ndege. Anatoka ndege asubuhi na njaa, hana kitu tumboni mwake, Lakini akirudi anarudi ameshiba. Miongoni mwa sababu za mtu kupata riziki, ndugu yangu katika imani, takwa Allah, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mche Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe mwanadamu, wal iltizamu bi awamirillah wajtinabu nawahihi, ni kujilazimisha wewe kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata amri zake na kujiepusha na kufuata makatazo yake. Neno hili takwa, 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 tutalisema wanazuoni wazungu sana. Riziki inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya maasi. Kuna maasi mengine, kuna baadhi dhunub tamnau riziki, kuna baadhi ya makosa madhambi yanazuia mtu kupata riziki. Kuna baadhi ya makosa ukiyatenda, basi riziki yako itakuwa ni ngumu sana kuipata. Na miongoni mwa riziki ya makosa hayo ni makosa la uzinifu. Azina, kad fashat zina inda almujtama, uzinifu umezidi kwenye jamii, na ndio maana riziki imekuwa ni ya tabu sana. Wewe angalia tu, uzinifu ni gharama. Fedha za kuwapa familia yako unakwenda kuzitoa kwa hawara. Fedha za kwamba ndugu zako watumie, wewe unakwenda kuzipoteza hovyo. Angalia tu, wewe peleleza tu, wakati haujaingia kwenye hayo, hali yako ya kimaisha ilikuwaje? Ya kifedha ilikuwaje? Leo hii uko katika hali hiyo, angalia uchumi wako umekaaje. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ma fasha zina, haijaenea uzinifu kwenye jamii isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawapa ufakiri. Ndio maana riziki inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya maasi. Riziki inakuwa ni ngumu kwa sababu ya watu hawataki kumfuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala ya ahiba. Na ucha Mungu ndio miftahu raisi lijalabi riziki, ndio ufunguo mkuu wa kuleta riziki. Ucha Mungu. Watu lia nyumbani kwako tu, fanya ibadati zako vizuri, tawakal ala Allah, fanya kazi. Kazi ni kwako, fanya adhkar. Ofisi za ndugu vijana wa Kiislamu hazina hata mswala kusala kamili. Shatoka nyumbani ala tuli huyo kazini. Fika huko hakuna simu 20 masaa 24. Basi hata rakaa mbili hana. Nyumbani unatoka kabla ya kwenda kazini, swali rakaa mbili. Alafu ndio toka. Lazima hili litakupa tabu. Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Yeyote mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa matokeo, njia ya kutoka. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah atakuruzuku bila kudhania. Mche Allah, fanya kazi. Mche Allah, tulia, ufanye kazi. Allah atakupa njia tu. Biashara hii, lakini fulani kanipigia simu kwamba kuna biashara fulani nipeleke hapo Rwanda. Wewe wenzako wanalia kwamba maisha magumu, lakini wewe wala hujui kwamba kuna maisha magumu. Nini? Unamcha Allah, unatawakali kwa Allah, unafanya kazi. Sababu ya pili ndugu zangu, al-istighfar. Al-istighfar tajlubu rizq. Kufanya istighfar, kutaka msamaha kwa Allah. Kuna makosa wewe umeyafanya dhahiran na kuna makosa ambayo umefanya batinan. Yapo makosa ambayo umeyafanya kwa siri na kuna makosa ambayo umeyafanya dhahir. Fanya istighfar, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna makosa umeyafanya kwa kukusudia, na kuna mengine umefanya bila ya kusudia. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fanya istighfar. Istighfar, kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaongeza mali, baraka katika mali yako, anakuongezea kheri katika kazi yako. Tulia, fanya istighfar. Hauna kazi muda, fanya istighfar angalau kwa uchache 100 mara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, inni la astaghfirullah fi kulli yawmin 100 marra au 70 marra. Anasema mimi mtume naomba istighfar kwa Allah kila siku mara 70 mpaka mara 100 kila siku. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaomba msamaha kwa lipi? Na aliyakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ghafara lahu ma taqaddama wa ma ta'akhkhar, kamsamehe yote yatangulia na ambayo kamsamehe yote Allah. Wewe na mimi unamsamaha kutoka wapi? Yeye yuko ardhini, lakini anajua nafasi yake ni peponi, madhambi yake yashasamehewa. Wewe unajuaje kama dhambi yako imesamehewa? Kwa swala hizi zetu hizi swala ambayo baadhi ya vitu wewe huvijui ndani ya swala unaswali kila siku, inama inuka, hizi kwa saumu zipi ambazo wewe unafunga kisawasawa kwamba mpaka mwezi wa Ramadhani unaisha, basi wewe saumu yako ni makubulu? Saumu zetu hizi za dunia ilivyojaa uchafu na huku umefunga. Zaka ndio watu hawatoi kabisa, na watu uwezo wa kutoa zaka wanao, hawatoi. Sasa kwa hali hiyo unatarajia riziki itakuwa nzuri? Kwa hali hiyo, ndugu zangu katika imani, tumche Allah ili tuweze kupata riziki zetu kwa wepesi, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atukuchukulie riziki zetu. Basi tuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanye sana istighfar, kumwomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha kila wakati. Fastaghfirullaha yaghfir lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, miongoni mwa sababu za riziki ni kutawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyozungumza nyuma, ma akhdhi al-asbab. Lakini jambo jingine la Allah Subhanahu wa Ta'ala kumkunjulia mja wake riziki ni azwaj, ni mtu kuoa, kufunga ndoa. Azwaj, ukizungumza zawaj na watu wanacheka. Miongoni mwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe kukunjulia riziki yako, oa. Peke yako ulikuwa Allah anakupa kidogo, lakini ukioa riziki ya yule mke wako itapitia kwako, lazima utapata makhraji. Itakuwa ni sababu ya wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kunjulia riziki. Vijana ashabab, oweni. Jambo jingine ni kuwafanyia wema wazazi wawili, wasilatur rahim, na kuunga udugu, birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili ni sababu ya siatu riziki. Ukiwa wewe wazazi wako wawili bado wako hai, watendee sana wema sana. Yani kama ni yani afadhali kazi uiache, lakini wafanyie wema wazazi wako wawili. Hawa ndio sababu ya wewe kuja duniani.
Na utakapowafanyia wema wazazi wako wawili, Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa karibu naye. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan, na wazazi wako wawili uwatendee wema. Allah akakarinisha kwamba ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala aabudiwe yeye peke yake bila ya kuwa wewe ukawa ukafanya shirki, lakini pamoja na wazazi wako wawili, baada ya kufanya ibada ya Allah na wazazi wako wawili wafanye ihsani. Na wakiwa wazazi wako wawili hao ni wazee, ni watu wazima, au mmoja wao akawa ni mtu mzima, basi fala taqul lahuma uffin, usiseme neno la kuwakirihisha. Waqul lahuma qawlan ma'rufa, na kila unapokuwa nao wape maneno ya kuwaliwaza, maneno mazuri. Na ukitaka wewe Allah subhanahu wa ta'ala umri wako auongeze, utakuja sasa mimi nishapangiwa nitakufa miaka fulani, Allah anakuongezea umri. Kuna mambo ukiyafanya Allah subhanahu wa ta'ala anakuzidishia umri. Miongoni mwayo ni kuunga udugu. Fanya wema, unganisha udugu. Leo vijana wengi wanaona kwamba yeye familia yake ni yeye, mkewe na wanawe, ashamaliza. Na anasema kabisa, mama bwana, mimi ni mke wangu bwana, mimi ndio familia yangu hii bwana, usiniingilie katika mambo yangu, huyu ni mke wangu na hii ndio familia yangu. Anadhani kwamba mke wake na wanaye ndio akashamaliza. La, hiyo ni sehemu ya familia, ni sehemu. Unaye mama, unaye dada, unaye kaka, unaye babu, unaye baba mdogo, bashangazi, sio mama zake wadogo. Hiyo ndiyo familia yako, ndio ndugu zako hao. Unacho wape, lakini wajibu kwa lugha nzuri. Nashukuru baba mdogo umenitaka hela, lakini kidogo hali yangu si nzuri, inshallah taala nikipata nitakutumia. Je, sisi lugha zetu kwa ndugu zetu, kwa dhul arhami, tunaongeaje lugha zetu? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba an yubsata lahu rizquhu wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Yule ambaye anataka Allah subhanahu wa ta'ala amkunjulie riziki iwe riziki pana, na mtu huyu Allah amuongezee umri wake awe na umri mrefu, falyasil rahimahu, basi mtu huyu aunganishe udugu. Wewe iwe ndio daraja ya ndugu zako kujuana. Ukiwa unacho ndugu yako ana shida, msaidie. Sadaka ya kwanza ambayo ni afdalu sadaka, sadaka ambayo ni bora zaidi ni mtu yeye kuwalisha ndugu zake na kuwalisha watu wake, ni afdal sadaka. Sadaka bora zaidi wape nduguzo kwanza, alafu mwangalie mtu wa mbele, mtu wa mbali. Lakini leo utamkuta mtu ndugu zake ndio hana haja nao, wale wanafiki sana wale. Ikiwa wale wanafiki, hata wewe ni mnafiki, kwa sababu umetoka kwa wanafiki. Mama yangu mimi mnoko sana, aliyekuzaa. Sababu ni nini? Kakukanya kwa mkeo, kaelezea maovu ya mkeo, anayekuumiza roho ndio kagusa kule, basi wewe ndio unaumia. Jahilia, puzi tu. Atakana mama yako ndio amjue mkeo ana tabia zipi, na awaweke, kwa sababu wote ni wanaye, akuelekeze jinsi gani ya wewe mkeo kuishi na ndugu zako wewe, anakutengenezea wewe.
Kuwafanyia ihsan, sababu nyingine kuwafanyia ihsan watu wako wa karibu, ndugu zako, utapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukujulia riziki. Ni mengi haya, ni sehemu tu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al hajat ya kafi al muhimmat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu yasma'u wallahu ya'lamu ma tasma'un wa aqimis salah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.